Moja kwa moja sasa kwenye uchambuzi wa magazeti, ni kusomee yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti yaliyotufikia hapa studio moja kwa moja. Naanza na gazeti la Mtanzania. Mbowe aeleza aliko Dr. Slaa, na nukuu hapa: tumekubaliana na Dr. Slaa apumzike kwa muda, sisi tuendelee. Pindi atakapokuwa tayari ataungana nasi mbele ya safari. Hatuwezi kuzuia mabadiliko kwa sababu ya Mbowe ama Slaa. Hiyo ni nukuu ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza na mkutano wa wajumbe wa baraza kuu la chama hicho wakati wa ufunguzi jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Mabao ya mkono yaitikisa CCM, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Habari Leo, Magufuli leo mguu sawa kwa uraisi kuchukua fomu NEC kisha kutafuta wadhamini mikoani. Kikwete azuia ulaji trafiki, ataka faini zote zilipwe benki kwa simu, atoa agizo kudhibiti madereva wazembe. Karibu 20,000 wamekufa ajalini tangu 2010. Lakini juu pale kuna habari inasema Muhongo ashinda. Waziri wa zamani wa nishati na madini Profesa Muhongo ameshinda Musoma vijijini. Ni kura za maoni hizo kupitia CCM. Tazama linaandika ujio wa Lowassa Chadema, Mbowe kupandishwa kizimbani, wanachama wadai chama chao kimeuzwa. Sasa mkutano mkuu wajipanga kumkataa Lowassa. Habari inayoambatana na mambo hayo ya Chadema, Dr. Slaa arudishwe. Jamhuri linaandika ripoti iliyomng'oa Dr. Slaa yavuja, uongozi Chadema hautaki itoke hadharani, akasirika, aamua kuachana rasmi na Chadema. Dr. Slaa Lowassa wakabana kwa umaarufu, vijana wapenda Chadema, CCM yavutia wazee. Haya, anayejua Richmond Kikwete ni kauli ya Lowassa kwa mujibu wa gazeti la Jamhuri. Uhuru linaandika Lipumba aachia ngazi, mgogoro mzito wa tikisa, maalimu wa charuka, chanzo Lowassa, duni na usanii wa Ukawa, Mbowe nimekwama kumshawishi Dr. Slaa, Masha awachana Lowassa, vigogo Ukawa, viongozi wa dini wawaonya kwa kauli zao. Magufuli kuliteka jiji, anachukua fomu za urais NEC leo. Mzee Mangula Kinana kumsindikiza. Nape awavaa vigogo maslahi, wagombea ubunge udiwani kuchujwa, wanaohujumu CCM waonyeshwa mlango. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Mbowe afichua kilichomsibu Slaa, Jumaduni Haji atajwa mgombea mwenza wa Lowassa. Aya, wapambe wa Kamani Chegeni watu wangana. Kura za maoni hizo. Raia Tanzania, Mbowe akiri ya Dr. Slaa, aeleza kushindwa kubadili msimamo wake dhidi ya Lowassa, asema hawawezi kuacha mamilioni ya mashabiki kisa Dr. Slaa. Atetea kubadili gia angani, asema ujio wa Lowassa ni udalali. Aya, ngumi mkononi ubunge CCM Busega, mvurugano CCM Ukawa. Nape hatuna muda na dodoki la kusafisha watu. Aya, Mtatiro naye bora mgombea wa CCM kuliko Dr. Mahanga. Aya, wafuasi wa Lowassa wazua hofu. Raia Tanzania hilo. Majira, matokeo ubunge CCM, mapinduzi yaendelea, tamko zito CCM. Lowassa amejivua nguo ni kauli yake Nape, linaandika gazeti la Majira. Adai kuhamia kwake Chadema si pigo kwa CCM, asema ushindi wa kishindo lazima upatikane tena. Afafanua tuhuma za rushwa dhidi yake jimboni. Mbowe afichua siri ya Dr. Slaa, ataja sababu za kujiondoa kwake, akiri mpasuko. Habari picha, Rais Jakaya Kikwete akitoa hotuba yake kwa wakazi wa mkoa wa Tanga katika uzinduzi wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani kwenye viwanja vya Tangamano mjini humo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema endesha salama, okoa maisha. Jambo Leo, siri ya Slaa yafichuka. Mbowe asema walitofautiana kuhusu Lowassa, asema chama hakitayumba kamwe. Mnyika aibuka. Magufuli kuchukua fomu ya urais leo. Haya, kura CCM kala moto, wanachama waikimbia TAKUKURU kupitia dirishani. Zanzibar Leo, mchakato kura za maoni CCM zaidi ya 20 mikononi mwa Zaeka. Mamlaka ya rushwa ya nasa vitu live, majalada yao kupelekwa kwa DPP. Majaji kusikiliza fasta kesi za uchaguzi. Balozi Saif ashinda Mahonda. Nipashe linaandika Mbowe afunguka aliko Dr. Slaa, vita ya kura CCM. Lakini kuna habari hapa ya kusikitisha, Mzee Kisumo afariki dunia. Huyu ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Peter Kisumo amefariki dunia. Business Week. Tunakwenda kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza. Tunaanza na Business Week. Business Week linaandika mswada wa sheria kudhibiti vinywaji ambavyo si vikali, vinywaji laini, wadaiwa kuwa tishio kwa wafanyabiashara. Hiyo ni kauli ya gavana kaunti ya Murang'a ni nchini Kenya. Haya, kushoto pale kushuka kwa hela ya Rwanda dhidi ya dola ya Marekani kumeandikwa pale. Haya, kulia pale kuna habari inazungumzia kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini Uganda kwa mwezi Julai wapanda kufikia asilimia 5.4. Haya, Daily News. Daily News lenyewe linaandika linasema ni kuhusiana na mchakato wa kura za maoni uchaguzi mkuu, CCM kuwakata wale wote watakaokutwa ama kubainika na kashfa ikiwemo ya rushwa wataonyeshwa mlango wa kutokea. Pichani Rais Jakaya Kikwete akiwasalimia mamia ya wananchi wa mkoa wa Tanga waliojitokeza kumlaki wakati wa uzinduzi wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani mkoani humo. Haya, JK aelezea matumaini yake makubwa ya kuwepo kwa amani endelevu na mshikamano.